Tupo na Dosa kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni barua ya hapo juzi ambayo Ally Kamwe alizungumza na waandishi wa habari, wameituma kwa bodi ya ligi kuhusiana na mambo ambayo wanahitaji yapate majibu. Dosa, kwema?
Kwema, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mwema. Alhamdulillah, Salome tumekutana tena Mtanange TV.
Kabisa. Uko vyema kabisa.
Mambo mazuri eh?
Weekend ilikuwaje?
Njema. Naona unanawiri. Unanenepa. Mambo mazuri.
Mambo ya Mtanange.
Mambo ya Mtanange. Watu wako wako makini sana kukufuatilia. Niambie rafiki yangu.
Dosa kubwa, dabi bado imeendelea kuzua gumzo licha ya kwamba sasa hivi imepita muda kidogo, imekwisha kupita. Tulishuhudia mkutano na waandishi wa habari juzi, Ali Shabani Kamwe kwa niaba ya Young Africans wakija na madai mengi tofauti. Ilikuwa ni kuhusiana na dabi, lakini mengine ni michezo iliyopita. Kubwa tuanzie kwenye hili Dosa. Young Africans walipeleka malalamiko bodi ya ligi wakihitaji kupata majibu kuhusiana na Selemani Mwalimu, kwa nini afungiwe michezo mitatu na wengine wanafungiwa michezo mitano? Makosa wakisema kwamba ni yale yale. Young Africans kwenye hili Dosa wana hoja
Nikupongeze Mtanange kwa kuwa moja ya mwandishi ambaye unakuwa ni mdukuzi sana wa taarifa. Umeniuliza kuhusiana swala na Ali Shabani Kamwe,
akiwakilisha Young Africans.
moja ya msemaji ambaye binafsi napenda sana kazi yake. Binafsi napenda sana utani wake. Lakini vile vile Ali Shabani Kamwe anazungumza pale kwa niaba ya taasisi ya Yanga. Nimpongeze. Na pia niupongeze uongozi wa Yanga kwa kuona kuna tija ya kupeleka malalamiko yetu kwa shirikisho la soka TFF kupitia bodi ya ligi. Maongezi nimeyasikia, nimeyafuatilia vizuri kwa umakini mkubwa kama kawaida yangu. Mambo yote yale yamenivutia. Yote. Jambo la kujiuliza mimi na wewe Mtanange, kwa nini sisi tuliamua kupeleka taarifa bodi ya ligi? Je, sisi hakututendewa haki? Ama Simba ndio hakutendewa haki? Sisi tumepeleka malalamiko yetu bodi ya ligi kwa kudai adhabu aliyopewa Selemani Mwalimu haikustahili. Yes. Na mimi nikiri moja tukio la hovyo sana alilofanya Selemani Mwalimu ni lile la kumpiga mchezaji wake kiwiko. Kila siku sisi wadau wa mpira tunakemea maisha ya wachezaji wa mpira kupigana. Sisi watu wa mpira na shirikisho la soka pitia na FIFA yenyewe tuna kauli mbiu zetu, tunasema be fair, be positive. Be fair, play positive. Selemani Mwalimu nikiri hakuwa mchezaji muungwana kwenye ule mchezo. Lakini Mtanange, na wewe naweza nikakuuliza, kitendo alichokifanya Ibrahim Bacca wakati tunacheza, I think ilikuwa na JKT, cha kumtishia mchezaji kumpiga, je, kilikuwa ni sahihi?
Swali hilo.
Je, mwalimu hakukiona? Je, bodi ya ligi hawakukiona? Kamati ya masaa 72 hiyo. Lakini je, uongozi wa Yanga kupitia taasisi yake ya habari kwenye yale malalamiko, je, ile hawakuliona? Hawakulijua? Au ndio hiyo mcheza kwao hutunzwa?
Yes, sasa sijui.
Mtanange, wewe kuna siku utakuja sana kunishukuru. Na mimi nakwambia endelea sana kumuomba Mwenyezi Mungu, Mungu anipe uhai, Mungu anipe uhai wenye nguvu kabisa ya kusema. Kuna mambo mengi tulipaswa kuyazungumza kwenye ule mjadala, yakiwemo yale. Mtanange, shirikisho la soka kupitia kamati ya masaa 72 wao wenyewe wamekiri kwamba mechi ya Yanga dhidi Namungo, mwalimu alishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Refa, yes, ndio.
Yanga alilalamika hili kwenye ule mchezo, nani alishinda?
Hawajalalamika. Young Africans. Hii ina maana gani Dosa?
Bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 ilikwenda kuwaunga mkono kina Dosa kwamba mwalimu Nasoro Mwinchunu na razmeni wake walishindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Na wewe nilikwambia kilichofanya Simba sipate alama tatu kwenye dabi ni mwamuzi, sio Simba wala sio Yanga. Kamati ya masaa 72 imekuja na taarifa gani?
Goli lilikuwa ni halali, lakini pia mwamuzi aliyehusika amekutana na rungu la miezi 6 kufungiwa.
Je, hili lilikuwepo kwenye ile taarifa kwenda kule?
Ya Young Africans.
Yes.
Ipo taarifa ambayo ipo kuhusiana na hili, wao wanahoji mamlaka, kwa nini goli lina, mamlaka inasema kwamba goli ni halali. Hayo mamlaka wanatoa wapi? Hilo ndio swali la Young Africans
Salome, maisha ya Kurwa na Doto yana shida sana. Na maisha ya Kurwa na Doto hayaishi vimbwanga, na hivi ndio vimbwanga vyake. Lakini niwaombe sana shirikisho, kama wameamua kusimamia haki wasimamie haki. Kama wako pale kwa maslahi yao, kama wako pale kwa maslahi ya timu zao, hakuna haja kuchukua timu nyingine kushiriki hizi ligi. Tutawanyanyasa, tutawadhulumu na tutawatesa sana vilabu vingine sana. Mmeamua kutenda haki, tendeni haki
kwenye vilabu vyote.
kwenye vilabu vyote. Leo hii unamnyima haki Azam, wakati Azam huyo huyo unamnyima haki ndio huyo anaosaidia wewe kuendesha ligi yako kwa namna moja ama nyingine. Azam unamwambia uwanja wa Sokoine unafaa kuchezewa, mwingine unamwambia uwanja wa Sokoine haufai kuchezewa.
Pazito.
Mjomba na aliposema bora tujenge daraja kuliko soka letu hili mtanange, tutapitia nyakati ngumu sana mpaka tunapata ubingwa.
Mtapitia nyakati ngumu mpaka mnapata ubingwa.
Ngumu sana sana sana.
Dosa, kwa namna ulivyozungumza ni kwamba Young Africans umesema hoja zao umezisikiliza na ziko sahihi, lakini kiundani ukifuatilia ni kama hawana hoja. Kwa kauli yako namna hoja zipo, lakini mashiko kama hayapo.
Yani hoja wanazo, lakini hoja zangu kwa nini hizi nyingine tumezisahau? Kwa sababu unapokwenda kuamua kupeleka taarifa kwenye taasisi ya kusimamia mpira, ya kusimamia na nini nidhamu, si ndio? Maana yake wewe unataka kunyoosha mpira, maana yake wewe unataka haki, si ndio? Je, haki iwe yako au haki iwe kwa wote?
Okay.
Kama haki iwe yako peke yako, yes, is right walichokifanya. Lakini kama haki iwe ya wote, vilabu 16 18, walipaswa kwenda mbali zaidi kwenye hili.
Kwenye hilo.
Yes, walipaswa kwenda mbali zaidi.
Na uliuliza swali kati ya Young Africans na Simba kwenye dabi, nani ameonewa? Lakini nani kapeleka malalamiko? Simba hawajapeleka malalamiko Dosa, licha ya kukosa alama 3.
Bahati yetu kwenye ligi yetu, kwenye nchi yetu hii, wenyewe wanasema mitaani huko, msema kweli hadumu.
Msema kweli ukiwa na maana gani?
Hadumu. Msema kweli hapendwi. Mimi naamini, si mimi tu, na bodi ya ligi wanaamini kwamba kwenye dabi Simba alideserve kushinda. Na kwa taarifa kutoka kamati ya masaa 72 imetuambia wazi lile goli lilikuwa halali, Simba alionewa, lakini yule alomuonea mwenzake ndio yule akapeleka taarifa kwa fanyaje? Kwa nini? Na yule aloonewa akaamua mwenyewe kufyata kimya, kuangalia tu ile inafanyaje, inavyolia.
Katulia. Kinaendelea.
Na mimi niwapongeze Simba kwenye hili kwa watulivu zaidi. Unajua wakati mwingine kama huna cha kuongea kaa kimya.
Ni busara kubwa sana walioitumia watu wa Simba. Mimi nilitarajia kwa taarifa ya Wallace Karia kwamba mwamuzi atakayeharibu mchezo watamfungulia mashtaka, na si kumfungulia tu mashtaka, watampeleka mahakamani. Nilitarajia kutoka shirikisho la soka kupitia rais au msemaji wake wa shirikisho watuletee kuhusiana na hii hoja ya rais. Vile vile pia nilitarajia yule aliyeonewa ambaye ni nani
Simba
atakuja na shindikizo kuhusiana na ule mwamuzi kufanyaje, lakini mwisho wa siku yule aliyeonewa ndo kakaa kimya,
ambaye hajaonewa.
ndio kapeleka malalamiko. Ndio maisha kurwa na Doto.
Dosa, tukirudi nyuma, msimu uliopita Young Africans walipelekeza shinikizo kubwa sana kwa bodi ya ligi ambacho lilipelekea viongozi wengi wa bodi ya ligi kuweza kutoka kwenye nafasi zao. Shinikizo jingine hili tunaona wanalipeleka, na jana Ally Kamwe tumemuuliza, wameshapata majibu na wanayasubiri majibu yao. Mmoja kati ya mashabiki wa Young Africans akadiriki na kusema kwamba kama majibu yakija tofauti na yale tunayotarajia, hatuchezi season nyingine itafuata, kwa sababu pia kwenye ule mkutano waandishi wa habari walisema wako tayari pia kwenda kushiriki ligi sehemu nyingine. Hii inakuwa na maana gani Dosa kwenye hili?
Mtanange kutesa kwa zamu, kutesa kwa zamu.
Kwa zamu
Huu msemo usiuchukulie poa kabisa. Yanga anatesa hivi sasa
Yanga anatesa na anatesa kwa zamu.
na anatesa kwa zamu.
Kwa hapo sasa tuje kwa namna gani?
Yanga anatesa na anatesa kwa zamu. Lakini nikukumbushe scenario hizi ziliwahi kutokea kipindi rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF mzee wetu Jamal Malinzi. Ziliwahi kutokea hizi. Mimi nakumbuka vizuri, ama wazungu wanasema nakumbuka very well.
Very good.
Nakumbuka Simba walilia, Simba walinyanyasika. Na ilifikia kipindi aliyekuwa msemaji wa Simba ambaye sasa iko kwetu alikwenda na TV mpaka kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF.
Kuonyesha namna walivyoonewa.
Kile kipindi kilipita, kikaja kipindi chao, na sisi maji tuliita mma.
Wakala.
Lakini hawa viongozi wa shirikisho waelewe hii haya mambo wanayofanya ni kutengezea chuki kwenye hivi vilabu viwili. Wajue kwamba na atakayeingia kwenye madaraka kushika zile nafasi naye atalipa. Sasa sijajua naye atalipa kwa namna gani, atalipa kulipitiliza ama atalipa kama walivyofanyiwa hawa. Tusubiri majibu yao,
Tusubiri majibu.
kwa sababu hatujajua walisema nini na hatujajua wamejibiwa nini. Tusubiri majibu yao, lakini mimi naamini mtu wa kwanza atakayesaidia ligi yetu kuharibika ni shirikisho la soka pamoja na bodi ya ligi.
Sawa Dosa, twende hapa. Baada ya Kariakoo Derby, Young Africans imerejea kwenye ligi kuu, lakini pia CRDB sasa ni vichapo tu vinatembezwa pale. Imediriki hapo jana Ally Kamwe akasema kwamba hizi chuma saba ambazo mmeziona hapa dhidi ya Polisi Tanzania, kama wale jamaa wasigeenda kuoga katikati ya uwanja, basi hii ilikuwa inawahusu wao.
Hatari hiyo, eh?
Hatari.
Sio mchezo. Yes, mechi ilikuwa nzuri, ushindi mkubwa, ushindi ambao umemfurahisha kila mwana Yanga,
Chuma saba wiki.
sio kitu rahisi. Ushindi huu sio kwa kila timu inaweza ikashinda, sababu tumeshuhudia na vivyo vilabu vingine pia vimecheza na timu kutoka madaraja ya chini, lakini hawajashinda goli 7. Tumemshuhudia Azam anacheza na Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza ipo ligi kuu, lakini ameshinda nafikiri goli 1 goli 2. Tumemshuhudia Simba Sports Club amecheza na timu iliyo kwenye daraja B19, sijui daraja la ngapi, naye pia ameshindwa kupata ushindi mkubwa.
Chuma mbili.
Ila mimi rai yangu kwa watu wa Yanga, rai yangu kwa wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga, sisi kwetu kule mkoani tuna msemo wetu mmoja, tunasema usinene ukamara.
Kamala. Buba ana goli nyingi kuliko hata mechi alizocheza hivi sasa. Goli takriban 8 Buba anazo sasa hivi.
Performance ya Buba na huu usajili umeonekana kuwa bora zaidi kwa upande wa Young Africans.
Buba mechi ya kwanza alifunga goli 2 dhidi ya Cosmo, right? Jana amefunga goli 5.
Chuma tatu, hat-trick.
Jana si ndio Dube alifunga trick? Nani? Dupe.
Depu, naongelea Depu sio Buba. Depu.
Ni mchezaji mzuri, yes. Lakini mwambie Depu, kabla yake walipita mastreka kweli kweli ndani ya Yanga.
Tumtajie hata Fiston Mayele.
Kabla yake alipita mtu mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele. Lakini kabla yake pia alipita mtu mmoja anaitwa Heritage Makambo, mzee wa kuwajaza. Na hawa wote niliowataja hapa, ukubwa wao haujakuja kwa bahati mbaya. Ubora wao tuliumba, hatukuimba kwa bahati mbaya. Tuliuimba kwa sababu ya mechi wale alizotuonyesha. Umemtaja Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala first match anakuja kucheza kwenye mechi ilikuwa ni ngao ya hisani dhidi ya Simba, akaweka chuma.
Akajitambulisha mwenyewe.
Mimi ni Fiston Mayele. Fiston Kalala Mayele mpaka leo ukiwauliza wana Simba yupi mshambuliaji bora kwenye hii ligi watakwambia ni Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mwambie Depu, mimi ili ni prove uwezo wake 100% ni lazima atupe magoli kwenye mechi kubwa,
Awape magoli?
kwenye mechi tough. Dube, Depu, majina yao kidogo na uwiano.
Yanawiana.
Depu ili awe mkubwa zaidi ya pale alipokuwa, ni lazima kila anapokutana na Simba afunge.
Lazima kutana Simba kuonyesha ukubwa wake.
Afunge. Lakini usifunge kwa sababu unacheza na Cosmo. Usifunge kwa sababu unacheza na Polisi Tanzania, Polisi Tanzania ambayo ilidisappear tangu miaka miwili mitatu nyuma huko. Magoli ni magoli. Lakini wakati mwingine tunaangalia magoli uliyoyafunga kwa mpinzani gani. Ni mchezaji mzuri, lakini ili ukubwa wake uzungumzwe, uwe bora, ni lazima akikutana na mechi kali afunge.
Allan Okello, moja ya kitu ambacho ulikizungumza ni kwamba anachofeli ni namna ambavyo kocha anavyomchezesha. Tumeshuhudia mchezo uliopita wa ligi alifunga goli kwa mkwaju wa penalty akiaminiwa na Dube, akapewa ili aende akatengeneze confidence yake, lakini ameenda mbali zaidi hapo. Jana pia tumeona ameingia kambani, ni kwamba sasa amerejesha ile morali yake ya kuanza kufunga rasmi.
Allan Okello, moja ya mchezaji ambaye binafsi nampenda, binafsi namuamini, na wewe nilikwambia wazi, anayemfilisha Allan Okello ni mwalimu. Huwezi ukamtegemea, huwezi ukamtumaini Allan Okello kwenye winga pembeni. Wakati mechi ya Yanga na VS Singida, Allan Okello alipewa uhuru wa kucheza uwanjani. Na ndio maana ukaona kuna mambo mengi anafanya tofauti na siku zote tulivyotarajia. Jana vile vile tumemwona tena. Hii yote ni kwa sababu mwalimu amemwambia yes, wewe usio tu winga, wewe kuwa mchezaji huru. Yani majukumu ambayo anapewa Bruno Fernandes wa Manchester United ndio majukumu ambayo mwalimu sasa amempa nani? Allan Okello. Kwa namna ile tutamfaidi sana Okello. Lakini ukisubutu kumwambia Okello wewe tokea tu pembeni, utamuua. Jana amefunga tena na morali yake imerudi. Morali yake inachagiza yes kwamba huyu ni mchezaji mzuri, huyu ni mchezaji tegemezi kwa miaka miwili mitatu mbele. Lakini tusizungumze sana Allan Okello kwa kuwafunga Polisi Tanzania. Mimi bado Polisi Tanzania ni timu ambayo imepoteana. Na alafu waambie Polisi Tanzania yule mchezaji wao waende wakamsalimie tu.
Yupi?
Anaitwa Adamu Adamu, sio Adamu nani?
Adamu, sio Adamu, Adamu bwana.
Sio Adamu Adamu. Kuna yes.
Adamu yuko fresh, yule ambaye alipataga ajali wakiwa pamoja, yule ambaye akapata shida ya mguu.
Yes. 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 Waende wakamwangalia. Unajua hizi taasisi nayo isemwe sana, ina taabu taasisi hii. Lakini ni lazima ujue kwamba mechi tuliocheza jana, ushindi tulioshinda jana ni ushindi mkubwa, lakini hatupaswi kushangilia kupitiliza. Kwa sababu tumefunga timu ambayo sidhani hata kwenye championship ipo. Sidhani kwenye ligi 1 sio nini ipo.
Ni timu ambayo ilishavurugika kitambo huko, ni timu ambayo inajitafuta tafuta kurejesha ukali wake. Tuna mechi dhidi ya Azam.
Yes.
Mwambie Depo afunge.
Mechi dhidi ya Azam Ndio kuonyesha ukubwa wake.
Mwambie Depo afunge. Kuonyesha ubora wake. Lakini hizi nyingine atafunga sana.
Asante Dosa.